Mambo vipi Moshi? Mambo vipi Nyoshi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa, niambie.
Safi, naona na muziki wapya katika bendi yako.
Ya, na muziki wapya nikizani uliona wewe mwenyewe. Na muziki wapya nikizani muda mrefu hatuna mambo mapya na amefanya video mpya kila kitu. Hasa nilikuwa nalilia sana nipate safu ya wanenguaji. Na nimepata wanenguaji moja wazuri sana tena watoto watoto. Nikizani umeona wamependeza sana ya.
Hao na muziki umewatoa wapi?
No, wengine wametoka Mbeya, wametoka Mbeya, wametoka Mbeya wale wacheza show. Ya. Na wanamuziki wengine nikizani unaona aliwachukua hapa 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 hapa, wazuri sana.
Ah.
Nikizani unaona wewe mwenyewe. Wanaendelea na kufanya kazi kwa sababu kwenye albamu yetu mpya watu watawasikia.
Vipi kuhusu wanamuziki wa zamani umewatema na muziki wa zamani kama kina Queen Suzy, Aaliyah hawapo?
Unasema nini?
Kuna wanamuziki wa zamani Queen Suzy na Aaliyah mbona hawajaonekana leo?
No, Ali alisafiri iko nje. Queen Suzy pia anapumzika kidogo kwa sababu analea mtoto wake bado angali mdogo, sielewa. Lakini baada tena ataendelea na shughuli yake. Kama unaelewa. Ila nashukuru sana hata wenye walio hapa wamejitahidi sana. Na wengi wanakuja kwa kasi.
Kuna mwanamuziki huyu mpiga tumba anaitwa Kaposho. Imekuwaje kwaje mpaka kaja kumchukua?
No, alikuja kuniomba kazi, akaniambia kwamba hana kazi. Mimi sijui anapiga bendi gani. Namfahamu toka kitambo, nilikuwa najua kama hana kazi. Akakuja tukaongea na viongozi wenzangu, tukakubaliana, wakasema tumchukue kwa sababu nilikuwa nafuatilia nijue kama yuko kwenye bendi. Nikaja kugundua kama yuko kwenye bendi yoyote. Kwa hiyo ikabidi tumchukue, sio mbaya, mpiga tumba mzuri sana na anajitahidi. Nikizani mbeleni huko ataelewa mtindo wa kuwasua.
Asante sana Nyoshi.
Yeah.